Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Najua hili ni baraza ambalo linaingia kwenye rekodi, baraza lililofanywa kwa ustaarabu, nidhamu, kusikilizana, lakini hata katika kukosoana walikosoana kwa kusikilizana. Hii yote mwenyekiti, ni namna ambavyo wajumbe hawa wanaonesha sasa tumeanza kutembea pamoja. Mwenyekiti, mimi kipekee sitawasahau wajumbe hawa, pamoja na kwamba nilikabidhiwa nafasi hii wakati machozi yanatoka kwenye mioyo ya watu, wakati kulikuwa kuna wingu la kutopatana. Nilipewa nafasi hii wakati watu wanaongea lugha zisizosikilizana. Bado mwenyekiti, nashukuru Mungu, nilikuwa kila wakati naongea na Mungu, nikamwambia niepushe, nipite salama. Kikombe hiki nitamani kiniepuke, lakini wakati mwingine unapotaka kuepuke unasema kiendelee kubaki kwa sababu mapenzi yako yatimie. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nilitimiza majukumu yote ambayo watu walinituma. Sasa huu ni wakati wa kusema asanteni, asanteni, asanteni. Sitakuwa na nidhamu kama sitawakumbusha. Wakati nakabidhiwa nafasi hii nilisema namuomba Mwenyezi Mungu aninyime kiu ya kiburi. Hiyo nashukuru Mungu, hata kama huwezi ukawa na kiburi kama watu wanavyodhani, ila wapo wengine husema wana kiburi, ni kwa sababu ya majukumu ya watu, na ukipewa majukumu ya watu wewe yafanye tu. Wakati mwingine unajikuta unaingia kwenye vita na watu usiowajua, na wakati mwingine hujui wanagombana na wewe kwa sababu gani. Ili mradi tu majukumu ya watu wewe yasonga nayo, maana huu ndio uongozi. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na wakati wote nimesimama imara kwa sababu yake yeye Mungu aliona nivuke salama 24 kuja 25. Haikuwa hapa, tumepita mengi sana. Nyinyi ni mashahidi mnajua. Namshukuru Mungu kwamba hata nilipoenda kupima afya yangu, namshukuru sijajikuta nikiwa na ugonjwa wa moyo, wala sina presha ya kupanda wala ya kushuka. Kazi hii nimeifanya kwa machozi, jasho na damu. Kuna wakati unabeba lisilo kuhusu, ila unalibeba kama lako. Mimi niwaombe wale wote niliowakosea mnisamehe, kwa sababu sikuwa na namna nyingine ila kufuata kanuni za chama, kanuni za fedha na kufuata pia miongozo ambayo ninyi wajumbe wa baraza mmetuelekeza. Hata hivyo, nashukuru familia yangu mwenyekiti, kwa malezi na makuzi. Ndio maana nimekuwa labda na maadili haya ambayo mimi kwa upuzi wangu nayaona ni bora. Lakini namshukuru hata mke wangu mwenyewe kwa kunilinda, na sasa ninavaa vizuri, nina akili timamu, sina mawazo yanayonipeleka kwenye uharibifu. Mwenyezi Mungu ambariki huko aliko huyo mama. Lakini mwisho, mwenyekiti, kwa sababu ya muda, ninawiwa kusema maneno machache kwenu. Kwanza mwenyekiti, uongozi imara si utaalamu wa kutoa hotuba. Uongozi imara ni kupenda kuongoza watu ili kutoa matokeo waliokuwa wanatarajia. Wewe kwangu ni funzo, umetuvusha kwenye mapito magumu sana. Wakati mwingine nimejifunza uongozi wako Madam Rais. Kuna wakati tunaweza kusema kwamba sasa Madam Rais atafanya hivi, kumbe tunaenda, wewe unaenda tofauti, alafu matokeo yake tunayapenda baadaye. Wapo waliojifunza hata matokeo ya vikao vilivyopita huko nyuma, wapo wanaoshuhudia hapa kwamba alienda likizo ya kujinoa, uliongoza mwenyewe. Lakini yote haya ni kwa sababu tu ya Chama cha Walimu Tanzania kibaki salama. Mimi sitashindwa kurudisha shukrani kwako. Umenifunza uongozi bora, unanizidi umri, unanizidi idadi ya watu wanaokupenda, lakini unanizidi muda kukaa kwenye Chama cha Walimu Tanzania, unanizidi maarifa, najifunza kwako. Hali kadhalika mimi kwako nitabaki kuwa mtiifu, mnyenyekevu. Ndio tamaduni za kiongozi bora. Sitatembeza mabega, nitajifunza kila wakati. Mungu akubariki na akulinde. Hali kadhalika mtumishi wa Mungu Suleimani Komba, na wewe baki salama tunapoagana katika kipindi hiki.
Yapo mambo umenifunza katika utumishi huu wa taasisi ya Chama cha Walimu Tanzania. Sina cha kusema, wewe utabaki kuwa kaka yangu na mzazi wangu wa uongozi. Misalaba ni mtu ambaye tumefanya kwa kweli mambo ya ajabu sana. Kwanza tumekutana Kigoma, lakini pili tukakutana chama cha walimu, na tatu tumekutana kwenye uongozi wilaya, tukakutana kwenye uongozi mkoa, na tumekutana sasa kwenye uongozi taifa. Na ndiyo maana tunafanya kazi kama mapacha. Na mimi sisemi mabaya kwenu viongozi wangu watatu. Mimi nasema wajumbe, ikiwapendeza msiwalipe mawe hawa watumishi wa Mungu, warudishieni nafasi zao. Lakini na mimi nisichelewe kusema kwamba nitagombea tena nafasi hii ya uweka hazina. Najua nilipewa nafasi hii kwa kipindi ambacho kama nilivyoeleza, koti la kuazima halistiri mwili. Sasa naweza nikaamua huko baadaye nikasema vinginevyo, lakini mimi nawashukuru sana. Sina mengi kwa sababu muda nao unaninyima uhuru wa kuongea vizuri. Wadhamini, endeleeni kulinda chama. Kuti wenzangu, ninawatakia fanaka na baraka mrudipo huko. Ninaamini mtakuwa viongozi kwa awamu nyingine ya miaka 5. Wale ambao umri wao utatamatisha kwa sababu ya majukumu ya maajiri kuwa yamefika mwisho, basi mimi nawatakia safari njema. Na sasa ninamaliza umri huu wa uongozi, chama kikiwa salama na bahari shwari, meli inaweza ikatembea bila mawimbi makali. Sisi wote ni mashahidi. Gharama ya kuyafanya hayo ni kuvumiliana na kuachiana tabia, kwa sababu tumekutana hapa tukiwa na meno 32, kwa hiyo hata tabia nazo zitatofautiana pia. Kwa hiyo katika kugombana ruksa, lakini kuhitilafiana marufuku. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
CWT, wajibu na haki.